أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، إن موضوع خطبتنا اليوم سنعيش مع حديث واحد من أحاديث نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، حيث سنعرف وسنتأكد أن الرسول صلى الله عليه وسلم قدم الأم 3 مرات على الأب. Ndugu zangu, khutba yetu ya leo ndani ya msikiti huu, eneo hili la Njoro katika manispaa hii ya Moshi, tutaishi na hadithi moja miongoni mwa ahadithi za mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi moja tu, hadithi ambayo kwanza kabisa ni sahihi. Ameipokea al-Imamu al-Bukhari kwa nambari 5971 na ameipokea al-Imamu Muslim kwa nambari 2548 min hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu wa ardah. Na msimulizi wa hadithi hii kutoka katika kinywa kitukufu, kinywa kitakatifu, kinywa cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kinywa kisichojua kusema uongo hata mara moja, kinywa ambacho kikitamka kinatamka ni wahyi tupu, ni ukweli mtupu, ni haki tupu, hakuna batili hata kidogo. Katika Suratu Najmi, kinywa hiki cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na maneno yake kwa ujumla yamesifiwa na kupewa tazkia pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wama yantiqu anil hawa. Na Muhammad akisema na Mtume Muhammad akiongea, haongei porojo, haongei kutokana na matamanio ya nafsi yake. In huwa illa wahyu yuha, si vinginevyo kila anachokisema ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hadithi yetu ya leo, khutba yetu ya leo, tutaishi na hadithi moja, hadithi iliyo sahihi na iliyo wazi kama uwazi wa jua pindi unapokuwa katikati ya mchana. Ndugu zangu, Khutba yetu insha Allah haitozidi nusu saa kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza, tuna janaza katika msikiti wetu, na ndio uliotutoa Dar es Salaam katika wilaya ya Temeke leo hii Ijumaa ya tarehe 20 mwezi huu wa 10 mwaka huu 2017. Tumeacha ya kwetu na mimbari zetu na familia zetu, tumekuja kwa jambo kubwa kabisa, kwa sababu msiba huu ni msiba mzito sana kwetu na umetugusa kupita maelezo, kwa sababu aliyefariki ni mama katika mama zetu. Waislamu, sababu ya kwanza tuna msiba na baada ya sala tunategemea kuzika. Sababu ya pili, tokea saa 4 usiku ya jana Alhamis tumeingia majira ya saa 2 au saa 3 ya asubuhi ya leo, ilikuwa hakuna kupumzika. Kwa hivyo hata sura yangu mkitazama ina uchovu wa hali ya juu. Kwa hivyo kwa sababu hizi kuu mbili hatutokuwa na khutba ndefu biidhnillahi taala. Anwani ya khutba yetu ya leo kupitia katika hadithi hii, kichwa cha habari kinatuambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amemtanguliza mama mara tatu kuliko baba. Hii ndiyo khutba yetu ya leo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amemtanguliza mama mara tatu kuliko baba. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala anna rajulan jaa ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqala ya Rasul Allah man ahaqqu an-nasi bihusni sahabati. Kutoka kwa Abu Huraira, radhi za Allah zimwendee, hadithi aliyopokea Bukhari na Muslim kama nilivyotangulia kusema, anasema mtu mmoja aliwahi kumjia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama na kumuuliza ya kuwa, ewe Mtume wa Allah, hebu nielimishe, hebu nifundishe, hebu nihabarishe, hebu nifaidishe, ewe Mtume wa Allah, ni nani katika watu anayestahiki mimi kuwa naye karibu zaidi kuliko watu wote? Ni yupi anayestahiki ukaribu katika viumbe wote wa Allah? Ni yupi anayestahiki huduma zote kutoka kwangu, heshima zote kutoka kwangu, unyenyekevu wote kutoka kwangu? Nambari moja ni yupi? Ni sawa au ni zaidi ya hata ya mboni ya jicho langu, ewe Mtume wa Allah? Waislamu, kipi alichokisema Mtume Muhammad? Alimwambia nini? Mke wako, hani wako, godoro lako. La, hakusema tena mtoto wako, tunda la jicho lako, mtoto wako, mkono wako wa kulia au wa kushoto. Hakusema, hakumtaja mtu wa aina yoyote isipokuwa mtu mmoja. Sikiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anavyosema, ya Rasulullah, ni nani katika watu anastahiki mimi kumfanyia ukaribu wa hali ya juu, kumpa msaada zangu zote wa hali ya juu? Huyo ndo nimpe ile priority ya kwanza kabisa katika maisha yangu. Mtume akamwambia, ummuka, ummuka, mama yako mzazi. Sahaba akataka apate mtu wa pili, akasema thumma man, qala thumma man, kisha ni nani baada ya mama, ewe Mtume wa Allah? Akitegemea Mtume atamtaja mtu mwingine, lakini Mtume maksudi kabisa karejea akasema ummuka, mama yako. Sahaba akaendelea na yeye akasema qala thumma man, kisha nani ewe Mtume wa Allah baada ya mama? Umempa mama nafasi ya kwanza, ukampa mama nafasi ya pili, baada ya mama nafasi ya tatu ni nani ya Rasulullah? Mtume akamwambia ummuka, mama yako mzazi. Sahaba hakuchoka, Akaendelea kuuliza suali la nne kwa mara ya nne, qala thumma man, akasema kisha nani ewe mtume wa Allah? Baada ya mtume kusema mara ya kwanza ummuka, mama yako, mara ya pili ummuka, mama yako, mara ya tatu ummuka, mama yako. Sahaba alipouliza mara ya nne, mtume akasema qala abuka, akasema baba yako. Mama ametajwa mara tatu, mama ametangulizwa mara tatu kuliko baba. Hadithi hii Waislamu tukiamua kuondoka nayo, tukaamua kuifanyia kazi, hadithi hii yatosha mimi na wewe kujua thamani ya mama zetu waliotubeba katika matumbo yao miezi 9, wakajifungua kwa shida, wakatulea na kutunyonyesha miaka 2. Na si hilo tu, hata uote ndevu, hata uote mvi, hata uote upara, madama mama yako yuko hai, anakuchukulia wewe kuwa bado ni nunu wake, mtoto wake mchanga kabisa. Walidhalika Waswahili tunasema mtoto hakui kwa mama. Waislamu, hii khutba ilikuwa inahitaji saa nzima, lakini nimekwisha ahidi nitaizungumza nusu saa. Ndugu zangu, hii ndio hadithi yetu na hii ndio nafasi ya mama ambayo amempa mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara tatu nzima. Waislamu, Allah ametuhusia kwa ujumla kuwatendea wema wazazi wetu wawili. Na katika aya hizi tatu nitakazokusomea utaona wametajwa wote wawili, kisha mama anakuja kupewa tena nafasi maalumu kama mama. Tukienda katika suratu Al-Ankabut, sikiliza Allah subhanahu wa ta'ala anavyosema. Allah anasema وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ حُسْنًا, na tumemuhusia mwanadamu kuwatendea wema wazazi wake wote wawili. Aya ya kwanza katika suratu Al-Ankabut. Njoo katika sura ya Luqman, sikiliza Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje. وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ, na tumemuhusia mwanadamu juu ya wazazi wake wawili. Anaposema tumemuhusia mwanadamu juu ya wazazi wake wawili, au katika suratul Ankabut tumemuhusia mwanadamu kuwatendea wema wazazi wake wawili, manake baba pia yumo humo ndani. Lakini katika sura hii ya Luqman Allah anaanza kumzungumzia mama nafasi yake, kisha akataja ile illa kwa nini mama apewe nafasi mara tatu kuliko baba. Allah subhanahu wa ta'ala akasema hamalathu ummuhu wahnan ala wahn, hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain. Hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin, amembeba mama yake mzazi, amembeba mama yake mzazi, na kubebwa kwa hapo si mgongoni, si mapajani, bali ni ndani ya tumbo lake. Hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin, amembeba mama yake mzazi ujauzito wake kwa udhaifu juu ya udhaifu. Hauoni mama anastahiki sifa hizi? Mimba tu inapoingia tu, baadhi ya wamama anachukia hata harufu ya chakula. Mimba ya mwezi mmoja tu, ndani kumepulizwa perfume, udi na manukato, yeye anahisi tumbako inanuka katika nyumba yake. Hauoni ya kuwa badala ya kula chakula cha maana anatafuta udongo na mawe aweze kutafuna. Miezi 9 anafika stage hata haruhusiwi tena kulala Kulalia, kulala chali, kulalia mgongo wake. Anaambiwa lazima muda wote huu, miezi yote hii iliyosalia na kubakia, uwe unalalia ubavu wa kulia au kushoto. Ukilala chali ukalalia mgongo wako, mtoto wako unaweza ukammaliza. Mama anamjali mtoto wake tokea yumo ndani ya tumbo lake. Asipotikisika tu siku hii ya leo anahangaika na kurudi kwa hospitali, anasema leo sikusikia akitikisika au kunipiga mateke. Mateke yako ndani ya tumbo lake ni raha kwake. Usipopiga mateke anapata mashaka. Mwanangu, kipenzi changu, chalii wangu, nunu wangu, amefariki nini ndani ya tumbo langu? Waislamu, hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin, amembeba mama yake kwa udhaifu juu ya udhaifu. Wa hamluhu wa fisaluhu, hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain, amembeba, amemnyonyesha mpaka anamwachisha ziwa. Zoezi hili mama alilichukua kwa muda wa miaka miwili, miezi 9 ya mimba na miezi mingine iliyosalia ya kumnyonyesha, kumbeba. Wakati huo godoro lako likiwa ni mapaja yake. Mapaja yake si godoro lako peke yake, bali hata ni choo chako. Mara ngapi umemkojolea? Mara ngapi umemnyea? Mara ngapi umemnyima usingizi? Kisa tu gesi na kusumbua tumboni, na yeye anahangaika na wewe hapati usingizi. Walidhalik, Uislamu umemtanguliza mama mara tatu kuliko hata baba. Ndugu zangu Waislamu, katika sura hii ya Luqman, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea akatuambia sisi sote, anishkur li wa liwalidayka ilayya almasir, ewe mwanadamu nishukuru mie Mola wako na washukuru wazazi wako wawili. Asiyemshukuru mzazi wake hawezi kumshukuru hata Mola wake. Kwangu mimi nyote mtarejea. Waislamu, wasia hizi zikaendelea tena kwa mara ya tatu katika suratu Al-Ahqaf, pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema tena, wawasaina al-insana biwalidayhi ihsana, juu ya wazazi wake wawili kuwatendea ihsani na wema. Kisha akaeleza tena mama nafasi yake na tabu alizopata, akasema hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha, hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha, amembeba mama yake mzazi kwa tabu na akamzaa kwa tabu. Katika suratul Luqman anasema hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin, amembeba mama yake kwa uchovu wa hali ya juu, kwa udhaifu wa hali ya juu, kwa unyonge wa hali ya juu, na akamzaa kwa uchovu wa hali ya juu na kwa udhaifu wa hali ya juu na kwa machovu ya hali ya juu. Katika suratul Ahqaf anasema hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha, amembeba mama yake mzazi kwa tabu na shida na akamzaa kwa tabu na shida. Walidhalik, katika zama za Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, mtu mmoja alimbeba mama yake mzazi kutokea nyumbani. Alipofika naye pale katika Al-Kaaba, nyumba kongwe kabisa, nyumba ya kwanza kujengwa na Allah kwa ajili ya kufanya ibada, msikiti wa Makka. Tawafu unazunguka mara saba, kati ya milima miwili Safa na Marwa unazunguka mara saba. Alimbeba mama yake mzazi katika pointi zote na nguzo zote za hija, mama anatekeleza akiwa juu ya mgongo wa mtoto wake. Kisha anamfuata Saidina Umar, anamwambia unaonaje, nimejaribu jaribu walau kidogo kutekeleza haki yake, walau kidogo kile alichonifanyia tokea aliponibeba Akanizaa, akafanya, akafanya, akanilea. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah alijibu nini? Naye anashuhudia tukio, kijana kimbeba mama yake mzazi juu ya mgongo wake, hakuna farasi wala ngamia wala punda, mgongo wake ndio sawa na farasi kwa mama yake au punda au ngamia. Asema, ya Amira al-Mu'minin, niambie nimetekeleza haki yake? Tokea nyumbani nimembeba na ninakuahidi nitatekeleza naye ibada yote ya hija, hali ya kuwa yuko juu ya mgongo wangu na sitomtua chini. Kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri? Na kipi alichokisema Sayyiduna Umar ibn al-Khattab akiwa waziri wa pili katika mawaziri wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahaba wa pili kwa utukufu na kwa daraja katika Uislamu, mwanafunzi mkongwe wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaulizwa na sahaba mwenzake, nipe fatwa, nipe majibu, haya niliyofanya kwa mama yangu mzazi, waonaje, nimetekeleza haki yake au bado sijatekeleza? Kipi alichokijibu na yapi aliyoyasema na kipi kilichojiri? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam ashraful anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Warham Allahu mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwat almuslimin ajma'in, amin ya rabbal alamin. Ikhwata alislam wal iman, ahbab rasulillah, ha ana a'udu ilaykum أوصيكم وأوصي نفسي المقصرة في حق الله بتقوى الله، وأسأل الله العلي العظيم أن يجعلنا من المتقين وأن يجعلنا من المخلصين وأن يجملنا دائما وأبدا بالعافية والصحة والكمال، وأن يحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمته أن نغتال من تحتنا، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninarudi tena kwenu kwa mara ya pili kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu. Namwomba Allah sote atupambe kwa ucha Mungu wa hali ya juu, na atupambe kwa ikhlasi za hali ya juu, na tuvishe vazi la siha na afya iliyokamilika. Atusameh makosa yetu na wasameh wazazi wetu makosa yao, walio hai atuwekee, atuhifadhie kama mboni ya macho yetu, na waliokwisha tangulia awapokee kwa mikono miwili, awalaze pahala pema peponi. Ndugu zangu, Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ardah, nini alichokisema, alichokijibu? Hali ya kuwa kijana sura yake na furaha, kijana akidhani ya kuwa ameweza kumlipa mama kwa uzito wake, akitegemea Umar akimpa CV akimwambia kwamba wewe umefanya, umemlipa mama yako kabisa, umemtendea haki kabisa. Umar alikunja uso, ndugu zangu, huku akiwa ana hasira. Hili swali la kuliniuliza mimi, nani anayeweza kumlipa mama? Akamwambia, wallahi fanya utakavyofanya, mbebe juu ya mgongo wako maishani mwako, huwezi kulipiza miezi 9 alizokubeba katika tumbo lake na shida ulizokuwa ukimpa. Hujatekeleza haki yake hata robo yake. Anamwambia nenda juu, rudi chini, jipige kwenye ukuta, fanya ufanyalo, utajitahidi tu kupata baraka zake na dua zake, lakini huwezi kumlipa mama yako mzazi. Ndugu zangu Waislamu, moja ya wema waliopita, nikiwa mwishoni mwa hotuba yangu, alionekana siku moja aking'ang'ania kaburi la mama yake mzazi.
Ndugu zangu, ni mwanawachuoni mkubwa huyo, ni msomi mkubwa, ameisoma Qur'ani tukufu ipasavyo, amesoma sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ipasavyo, ana wanafunzi chungu nzima katika ulimwengu. Lakini siku alipofiwa na mama yake mzazi, alionekana zaidi ya mtoto mdogo. Walishindwa kumtoa kwenye kaburi lake, kutwa nzima yuko juu ya kaburi na analia. Ilibidi wamwache, wakasema mwacheni, pengine ataondoa dukuduku lake na atapumzika. Baadaye wakamuuliza, wakamwambia, si mara ya kwanza unapata msiba, tunakumbuka uliwahi kuzika mke wako kipenzi chako, uliwahi kufiwa na fulani na fulani na fulani katika jamaa zako. Kwa nini leo unafanya hivi vituko katika kaburi la mama yako? Ametamka maneno Waislamu, anasema walima la abki, walima la abki, kwa nini nisilie mie? Niacheni nilie. Kwa nini? Anasema waqad ughliqa alayya babun min abwabil janna, mlango katika milango ya pepo leo imefungwa juu ya uso wangu na hautofunguliwa milele. Mlango wangu wa peponi leo umefungwa. Ulikuwa wazi pale mama yangu alipokuwa hai, lakini leo mama ameondoka, mlango umefungwa, hautofunguliwa mpaka akhera. Kwa nini nisilie? Kwa nini nisijute? Nimepoteza kitu chenye thamani katika ulimwengu huu. Mlango wangu wa peponi umefungwa milele. Nimepoteza mama yangu mzazi ambaye ndiye mlango wangu wa peponi. Ndugu zangu, nihitimishe khutba yangu katika Jamiu Tirmidhi. Abu Dharr al-Ghifari, sahaba mkubwa, amekutana na rafiki yake mmoja, anamtaka ushauri juu ya mavutano yaliyopo baina ya mama yake mzazi na mke wake. Anamwambia, mama yangu anazeka vibaya, huyu bibi bi mkubwa anakwenda kombo, sasa ananiingilia katika mapenzi yangu na mke wangu. Mama yangu sasa hamtaki mke wangu, kila kukicha ama mimi ama mke wako, kila kukicha mke wako huyu simtaki, lakini mimi nasema mke wangu ni barafu wa moyo wangu, siwezi kumwacha mke wangu. Mama yangu anazeka vibaya huyu bibi. Sahaba Abu Dharr al-Ghifari alimgeukia, alimpa maneno, alimwambia, nimepata kumsikia kwa masikio yangu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema, alwalidu fi awsati abwabil janna fa in shi'ta fa'adhi dhalika albaba au amsikhu au kama jaa. Anamwambia, we fulani, unathubutu kuniambia mama yako anataka hivi, lakini hautotekeleza. Unajisifia mke wako, unajua kupenda wewe, mkeo amekushika wewe, mama yako amezeka vibaya, hamtaki mke wako, yani wewe unaona ni sifa, sio kutuhadithia. Anasema nimemsikia kwa masikio yangu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema kwamba wazee, wazazi, siku ya Kiyama watawekwa katikati ya milango ya peponi, katikati ya milango, hakuna wa kuingia mule ndani mpaka wao watie tiki. Kisha sahaba akasema, akamwambia yule bwana ambaye anasema mke wangu siwezi kumwacha kwa sababu ya kelele za mama yangu, akamwambia nakuhusia, huu mlango ukiutaka uhendo uihifadhi, usiupoteze. Huu mlango ni muhimu sana kwako, na shauri lako ukiupoteza itakula kwako. Ndugu zangu, niseme neno la mwisho. Imethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyo sahihi, anasema pepo ya mtu ipo katika nyayo, chini ya nyayo ya mama yake mzazi. Aljanna Tahta aqdami al-ummahat. Hadithi hii wengi katika wanawachuoni wa hadithi wameitia doa, lakini iko nyingine iliyokuja katika njia nyingine iliyo sahihi iliyosema alzimha fa innal jannata tahta qadamaiha, shikamana na mama yako mzazi, kuwa karibu naye, hakika ya pepo yako iko chini ya nyayo zake. Nyie ambao mama zenu bado wako hai, mlango huu msiupoteze. Pepo zenu ziko chini ya nyayo zao. Leo ungeambiwa mabunda ya pesa mama kayakanyaga katika nyayo zake, ungejipendekeza sana, ukamwosha miguu, ukamkata kucha, ili mradi tu uweze kuzichomoa zile bunda za pesa. Sasa chini ya nyayo yake kuna kitu chenye thamani kuliko pesa na dunia na vilivyomo ndani yake. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala amsameh mama yetu huyu na mzazi wetu. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala ampe subira ndugu yetu Sheikh Abdullahi Masawe na kaka yake Talib Masawe kwa mtihani mkubwa kabisa walioupata. Tukiwa ndani ya msikiti wa Ijumaa, tumwombe Allah amrehemu na amsamehe mzazi wetu Birukia binti Said binti Ismail Masawe. Lakini pia Allah awape subira watoto wake, Allah awape subira watoto wake, ndugu yetu Sheikh Masawe pamoja na ndugu yake Bwana Talib. Ndugu zangu, maisha ya dunia hivi ndivyo yalivyo. Hakuna atakayeishi milele katika maisha haya. Wazazi wetu wataondoka na sisi tutaondoka, wanaokuja wataondoka, mpaka ifike stage dunia nzima hakuna atakayepatikana katika wale walio hai. Cha msingi kujiandaa na safari hii ya akhera na kuombea dua njema wazazi wetu hawa. Msiba huu kwangu ni mzito, sembuse kwa ndugu yangu Masawe ambaye amekaa katika tumbo la mama yake miezi 9. Tumwombee dua, Allah ampe subira yeye na ndugu zake na familia kwa ujumla. Lakini pia tumwombee Allah, hichi ndio cha msingi sana, amsamehe mama yetu na ampokee na amlaze pahala pema peponi. Wito wangu wa mwisho, wewe ambaye bado una mzazi, hujachelewa, na kama umekwisha ondoka hujachelewa pia, kwa kuwa shekhe alisema baada ya maziko nyumbani kwa marehemu, watanitaka tena nisimame niseme mawili. Hapo nitakupa faraja wewe ambaye wazazi wako wamekwisha ondoka, pengine hapo ulipo unajuta, nifanye nini sasa? It's too late. Leo unasikia mawaidha kama ndo mara ya kwanza, nakwambia usijute sana, ni mipango ya Allah, lakini bado unayo chansi nyingine ya kuwatumikia hali ya kuwa bado wako kaburini, kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie mkusanyiko wetu huu kuwa ni mkusanyiko wenye kheri. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين. اللهم اغفر لها وارحمها وتجاوز عنها. اللهم أكرم نزلها ووسع مدخلها واغسلها بالماء والثلج والبرد ونقها من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. أبدل لها دارا خيرا من دارها وأهلا خيرا من أهلها. اللهم ارحمها فأنت بها راحم ولا تعذبها فأنت عليها قادر، والطف بها وبنا فيما جرت به المقادير إنك على كل شيء قدير. اللهم لا تحرمنا أجرها ولا تفتنا بعدها، واغفر لنا ولها ولسائر المسلمين والمسلمات.
والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اجعل قبرها روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبرها حفرة من حفر النيران برحمتك يا أرحم الراحمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك اللهم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru.